Mama angekuwepo. Ah!
Baba, bado ufanye kazi, wewe unasema mama angekuwepo au unataka akusaidie kuchimba?
Mafuru, nimemkumbuka mama sana. Angekuwepo angetusaidia. Ona saizi tunavyohangaika kwenye vichaka humu, tunachimba visiki tu, yani vinatudondosha tu, yani maisha yanakuwa magumu hata nashindwa. Ah. Mafuru. Yani nimemkumbuka mama sana Mafuru.
Baba, kipindi bibi hajafa si alikupa mtaji ukara wote, akachukua pikipiki ya mkataba akakupa na pesa ukawa haurejeshi. Kazi kupangisha wanawake na kuwapa mitaji. Aria kwa sauti hao wanawake haja kusaidia sasa.
Mafuru, nitakuramba bakora. Yaani huna cha kunishauri, mawazo yako ni mafupi, ni mafinyu, yani wewe unawaza masuala ya kijinga kijinga. Unajua ndo maana sipendi kukushirikisha mambo yangu. Maana juu unanikera, yani unaongea utumvu, tunaongea mambo ya kijinga. Mafuru, unajua unanikera sana. Yaani wakati wa shida bado unipe support, yani unishauri vitu vya maana, unanishauri mambo ya kijinga tu Mafuru. Hivi ni Mafuru, mimi nimekosea nini Mafuru?
Maneno yangu yanakuchoma eh? Wale wanawake ambao ulikuwa unawapatia mitaji sasa hivi wako huko na wanaume wengine, wewe wanakuona kama katuni tu. Tena usirie hivi, mama angekuwepo, ria hivi, babu angekuwepo. Wenda bibi alikuachaga laana, ndo maana unavaa baya.
Umeanza ujinga wako nikushughulikie sasa hivi.
Aya yameisha, chimba twende baba.
Mafuru, adabu gani? Ya mtoto mdogo na mega tonge kubwa kama hilo Mafuru. Hivi una shida gani Mafuru?
Baba, wewe si ndo uliniambia nisiende shule ili tutafute maisha?
Yaani sijui hata Mafuru wewe umepatwa na nini? Hivi wewe uko timamu kweli? Aya, masuala ya maisha na hapa kura heshima ya meza vinahusiana nini hapo sasa?
Yaani mwanaume nahangaika kutafuta, nachoma na jua eti nile tonge dogo. Ehe.
Mafuru, unajua unakuwa umesimama sana. Yaani majibu yako ya kijinga nitakufyatua kwenye meza hapa.
Baba, wewe unanizuia kula. Haya maisha namtafutia nani sasa?
Mafuru, mimi sijakukataza kula. Ila kula kwa nidhamu. Sasa mtoto mdogo na mega tonge kama hiyo hivi kweli ni ustaarabu kweli? Ni heshima gani hiyo Mafuru?
Sasa nile kwa nidhamu, hapa tuko shule. Ehe.
Yaani shida yako una roho mbaya. Yaani hiyo tabia sijui hata umerisi kwa nani. Bwana chakula ichapo sasa kula. Ile kula ichapo ushibe sasa. Yesu nataka kula ichapo chakula chote kula sasa ushibe tuone kama utanenepa kula ichapo.
Kisogeze hapa. Asante baba. Mtoto mdogo kama mimi kuchoma mkaa sio kazi ndogo. Acha nile vyangu baba. Kula lazima, kuoga hiari. Sasa wewe hapo kula mpaka kesho. Unga ndani umeisha.
Nilijua tu maisha magumu hayo ukatae chakula. Ehe, nimekudanganya tu, unga bado upo ndani.
Mwanangu Mafuru, nimekuleta mazingira ya tulivu ili tuweze kuongea kidogo, japo kwa uchache sana, ila kiumakini sana.
Baba we niambie tu.
Mafuru, nimepata taarifa kwamba huko nyumbani ndugu zangu wanapigania sana viwanja, na kwa sababu bado sijachelewa, inatakiwa mimi niwahi muda so mrefu ili na mimi nikachukue kule haki yangu.
Baba, mbona sura yako ni ya kijana lakini matendo yako yamezeeka?
Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Vya kwako vimekushinda kutafuta, vya urithi unavikimbilia bila kuoga.
Kwa hiyo unaona huo ndo ushauri unaopaswa kunipa eh?
Baba, mi cha kukushauri, we nenda wakuue tu. Wewe umesikia wanagombania viwanja na wewe umekosa kazi unajipeleka. Ehe,
Mafuru, kumbuka ile ni haki yangu na kile kiwanja ni cha baba yangu. Kwa hiyo mimi na haki ya kukipambania kivyovyote, kwa sababu hata wanaopambana kisa hicho kiwanja ni cha babao. Sasa unanishauri nini hapo kuhusu hilo? Unanishauri ujinga hapo.
mwanaume timamu apiganii kiwanja cha familia, au wanaume msiokuwa na ndevu ndo mnapigania viwanja?
Mafuru, unajua hapo unanitusi tu hadharani tu. Yaani nakuona tu unajua unavuka mipaka sana Mafuru.
Na wewe wanakuona umeenda kupigania viwanja umevaa baya. Hapana baba, wewe achana na viwanja vya familia.
Yaani muda wote mimi napiga hodi, wewe upo kimya tu.
Kuna watu wa kuambia karibu, ila sio wewe.
Aya, babako yuko wapi?
Wanamtaka wa nini?
We naambie yuko wapi? Nimekuja kukopa mkaa.
Wana sasa mnapenda mikopo. Aha, ndo maana mnazidi kuwa weusi.
Sikopi mkaa wako sawa? Nakopa mkaa wa baba yako.
Enyewe ndo mnafanya tuendelee. Ona sura,
Ona huyu, mbona nyewe mmepanga hapa? Mnamaliza hadi miezi 6 bila kulipa kodi. Si ni kama amebebwa tu.
ona hili na lenyewe sasa. Nani ametubeba?
Ona hiki kibwengo. Yaani mtaa mzima nyie ndo maskini. Kazi kuchoma mkate.
Ona huyu, we ni mjinga. Baba yenu si aliuza nyumba yenu? Sasa hivi mnalala kwa jirani kama mambwa tu. Tena hapo umekuja kuvizia kama tumepika. Rudi toto la sura nyeusi. Yeah. Kichwa kibaya kama cha kondoo.
Ah, kumbe unijui? Ngoja.